Wote tunafahamu kila inapofika Februari 11 klabu ya Yanga huwa inafanya anniversary yake, na mwaka huu kwa maana ya mwaka 2024 Februari 11 klabu yetu ya Young Africans inakwenda kutimiza miaka 89 tangu ilipoanzishwa. Nazungumza miaka 89, 89, ikithibitisha hii ni klabu kubwa na kongwe zaidi hapa Tanzania. Sasa mwaka huu uongozi wa klabu ya Young Africans umepanga hizi anniversary zetu ziwe tofauti kidogo. Tusherehekee kweli miaka 89. Tujivunie kweli ukubwa na ukongwe ambao tuko nao. Tuiambie Afrika Mashariki na Kati, tuiambie Afrika, tuiambie dunia Yanga ni nini, ilitoka wapi, iko wapi na inataka kuelekea wapi kwenye siku za mbele. Sasa basi, leo siku ya Jumatatu ni rasmi, tumeingia kwenye wiki yetu ya anniversary. Leo Jumatatu tarehe 5 mwezi wa pili kuelekea tarehe 11. Hii yote sasa itakuwa ni wiki ya anniversary ya Yanga. Wiki ambayo kutakuwa na matukio mengi, kutakuwa na surprise nyingi, kutakuwa na event za hapa na pale kuielekea Februari 11 ambayo ndio kilele cha birthday ya Yanga. Wengine mmezoea mkizaliwa mnaimbiwa tu, wengine mkizaliwa mnamwagiwa matope, wengine mnamwagiwa maji. Na safari tunataka tuwaonyeshe Young Africans kwenye birthday yetu nini tunakwenda kukifanya. Sisi tumechukua wiki nzima hii. Yaani hii build up kutoka leo Jumatatu kuelekea tarehe 11 yote hii kuna matukio tunayafanya kuelekea kwenye anniversary yetu. Matukio haya kwa nilivyowaambia, kuna ambayo nitakwenda kuyatangaza hapa na kuna ambayo tutakuwa tunafanya kama surprise. Nyinyi mnakutana nayo tu kwamba Yanga wamefanya tukio lao. Kwa siku ya kesho, panapo majaliwa, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 6, kesho Young Africans tutakwenda kusain mkataba na moja ya hospitali kubwa kabisa ya kidunia. Hospitali kubwa kabisa ya kidunia. Tuzungumza hospitali kubwa, tuzungumzie tu level za ni dunia, yani ni worldwide, inafahamika duniani kote. Young Africans tunakwenda kusaini nao mkataba siku ya kesho. Na hospitali hii tunakwenda nao kusaini mkataba, lengo kubwa ni kumnufaisha mwanachama wa klabu yetu. Hawa wanachama ambao leo hii walianza kupambana kutoka mwaka huko tunaanza mpaka tumefika hapa, miaka 89 klabu imetimiza, ndio tunakwenda kutengeneza thamani yao siku ya kesho. Kwa hiyo kwenye build up ya wiki hii kesho inshallah tunaanza na kusaini huo mkataba mkubwa na hospitali kubwa duniani. Favor ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Kila mwanachama anatakiwa akumbuke kwenye sherehe za miaka 89 klabu yangu ilifanya jambo hili kwa ajili yangu. Kwa hiyo kesho, hiyo ndio program ya siku ya kesho ambayo tutakwenda kuwatangazia inafanyika wapi, na tutawaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kwenye hili tukio la kesho. Kwa hiyo wiki inaanza leo na tunaifungua pale Azam Complex, tunakuwa na mwendelezo siku ya kesho. Jumatano ambao ni tarehe 7. Jumatano ambao ni tarehe 7, pale makao makuu ya club Jangwani. Mnapita pita sasa hivi pale, naona mnapita pita sana pale. Tumefanya ukarabati wa kihistoria. Yaani ukarabati uliofanyika pale umeifanya Young Africans kuwa club ya kwanza kuwa na ofisi bora Afrika Mashariki na Kati. Ukarabati ambao uongozi wetu umeufanya kwenye makao makuu ya club umeifanya Yanga kuwa club namba 1 yenye ofisi bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Muda wa nyie kuthibitisha hili ninachokisema hapa ni siku ya Jumatano tunapokwenda kuyazindua sasa makao makuu yetu pale Jangwani yakiwa na ofisi mpya. Yaani mtakwenda kuona ofisi za kisasa. Yaani kama mmeshawahi kusafiri safiri kwenye hizi club za Manchester United, hizi klabu za Real Madrid, kile ambacho mlikuwa mnakiona huko, kama mmewahi kusafiri, sio mna Google, umesafiri ukaingia pale Carrington ukaiangalia Man United vizuri, ukaenda Real Madrid ukaangalia ofisi zao.
Ndiyo ofisi ya viwango hivyo mtakwenda kuziona siku ya Jumatano pale Jangwani. Yaani kwa mara ya kwanza mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika pia nitakuwa na ofisi yangu ya kimataifa. Ofisi ambayo nitakuwa naweza kuongea na wenzangu huko wa wasemaji labda wa Al Ahly, wasemaji wa Raja Casablanca. Nitakuwa na mtaenda kuona pia ofisi yangu namna ilivyotengenezwa. Sio ofisi ya msemaji ina kiti, meza na kahawa, hapana. Kuna namna uongozi umetengeneza ofisi ya msemaji inafanana na mawasiliano. Yaani ukiingia unaona mawasiliano tu. Unaelewa bwana? Mtakwenda kuona sasa ofisi nyingine ya watu wetu wa masoko, ofisi nyingine ya watu wetu wa sheria. Yaani sasa hivi ukija Jangwani kwa mfano, wewe ni mwandishi wa habari, unataka kumuona Ally Kamwe, kwanza kuna mageti matatu inabidi uyavuke. Usigune. Ndio level za kidunia hizo. Mageti matatu unaulizwa unakwenda wapi na kumuona Ally Kamwe. Geti la pili una mchongo naye gani? Sio watu mnadailiana huko mnakuja hapa, una mchongo naye, unaandikisha pale. Geti la tatu naulizwa, unamfahamu Zuberi? Naambia hapana, sina mchongo na Zuberi, mwambieni arudi alikotoka. Ndio level ya ofisi ya Young Africans hiyo inayokwenda kutengenezwa pale. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, pia mmekuwa kwa ambao mmeenda kushuhudia mechi kubwa kubwa hizi. Na of course Yanga tumesaidia baadhi ya waandishi kushuhudia fainali ya CAF Confederation kwa mara ya kwanza mlishuhudia. Tumekwenda kutengeneza chumba cha mikutano cha waandishi wa habari chenye level bana. Hivi nani kashaangalia fainali ya Champions League wakiwa wanaripoti pale waandishi? Tumekwenda kujenga chumba cha mikutano cha waandishi wa habari ambacho hata kama mwandishi ukae Jangwani sio umesahau kamera, utakuta kamera pale. Umesahau laptop, Yanga inakupa laptop yako pale. Unakuja pale na tutakuwa tunawapa kabisa, bwana hapa ni zone ya fulani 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 fulani. Yaani masuala kama haya hayapo tena.